Kwenye somo hili utajifunza dalili za ugonjwa wa kisukari ama diabetes. Kwanza kabla ya kuangalia hizi dalili, tuangalie diabetes ama kisukari ni nini. Ugonjwa wa kisukari ni changamoto ambayo inajitokeza mwilini pale ambapo mwili unashindwa kuchakata sukari unayoingiza mwilini, bila kujali hiyo sukari imetoka kwenye chanzo gani, ama ni vyakula vya kiwandani ama ni vyakula asili. As long as kuna sukari na tayari una tatizo la kisukari, mwili wako unashindwa kuchakata hii sukari. Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakasababisha hii changamoto ya kisukari, lakini inaweza kuwa katika aina mbili. Aidha, uzalishwaji wa insulini, homoni ambayo inahusika na kuchakata sukari mwilini, ukawa ni dhaifu ama haufanyi kazi, au mwili wako unazalisha insulini lakini seli zako zinashindwa kuitambua insulini. Kwa hivyo uchakatwaji wa sukari unadhorota. Kwa hivyo kutokana na maana ya neno kisukari ama ugonjwa huu wa kisukari jinsi unavyotafsiriwa, kuna aina mbili za ugonjwa wa kisukari. Kuna kisukari aina ya kwanza ama type 1 diabetes, ambapo hii huwa inatokea pale ambapo mwili wako hauna uwezo wa kuzalisha homoni ya insulin, homoni ambazo zinasaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Na hii aina ya kisukari kwa maana ya type 1 diabetes mara nyingi huwa ni ya kuzaliwa, lakini pia inaweza ikatokea ukubwani, baadaye, baada ya mtu kuzaliwa ikatokea baadaye, especially kama mtu anapata tatizo inaitwa autoimmune, yani kinga zake za mwili zinaanza kushambulia seli zinazotengeneza insulin na kuziangamiza kabisa kiasi cha kwamba mwili unakuwa huna tena uwezo wa kuzalisha insulin. Lakini kuna aina nyingine ya pili ya kisukari, ni kisukari ya aina ya pili inaitwa type 2 diabetes. Hii yenyewe ni kwamba mwili wako unazalisha insulini vizuri, lakini uwezo wa seli kuzitambua zile insulini unakuwa ni mdogo sana, ama insulini inayozalishwa inakuwa ni ndogo sana. Kwa hivyo hii ni aina ya kisukari ambayo huwa inatokea baada ya mtu kuzaliwa. Inatokea ukubwani na inaathiriwa sana na lifestyle, mfano matumizi ya kupita kawaida ya vyakula vya wanga ama sukari, lakini pia changamoto nyingine za kiafya zinaweza zikapelekea mtu ukapata hii type 2 diabetes. Kimsingi type 2 diabetes ni aina ya kisukari ambayo ni rahisi sana kuikabili na matumizi ya chakula na kuchange lifestyle katika namna inayofaa inaweza ikatosha kabisa kupambana na hii changamoto na ikakufanya uwe free from diabetes. Kwa hivyo kwa kuangalia aina hizo za kisukari, kila aina ya kisukari ina special dalili zake ambazo zipo tu kwa aina fulani ya kisukari. Mfano kuna special dalili kwa ajili ya type 1 na kuna zile ambazo ni kwa ajili ya type 2. Lakini katika video hii kwanza tutaanza kuangalia dalili za jumla kwa wagonjwa wa kisukari ama kwa tatizo la kisukari, alafu baadaye tutaangalia dalili kwa kila aina ya kisukari. Tukianza na dalili kuu za kisukari, dalili ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara. Kwa nini unakojoa mara kwa mara? Kwa sababu sukari inapokuwa nyingi mwilini, sehemu pekee ambayo inatolewa kiurahisi na kwa kiwango kikubwa ni kwenye figo. Sasa unapokuwa na sukari nyingi kwenye figo, mwili wako unatafsiri kwamba una sukari nyingi, kwa hiyo unatoa maelekezo kwa figo kuiondoa ile sukari. Kwa hiyo mwili utafanya ile mechanism ya kusaidia damu nyingi ifike kwenye figo kwa lengo la kuondoa ile sukari. Lakini kwa bahati mbaya damu inapofika kwenye figo, baada ya sukari kutoka, maji ndio yanatolewa badala ya sukari. Kwa hiyo mtu unakuwa unakojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Lakini pia unapata kiu kupita kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya watu wenye kisukari ni kupoteza maji mengi kupitia mkojo. Kwa hivyo kadri maji yanapozidi kupungua mwilini, ndivyo mwili wako pia una detect ile thirst center ambayo inapatikana kwenye ubongo, sehemu moja inaitwa hypothalamus. Inatafsiri kwamba una upungufu wa maji na inasababisha kuwa na kiu, ina induce ile thirst katika mwili wako. Dalili ya tatu ni njaa kali isiyo ya kawaida. Unaweza ukajiuliza kwa nini una sukari nyingi alafu mwili wako unakuwa unapata shida ya njaa. Ni kwa sababu unapokuwa na kisukari, maana yake sukari yako haichakatwi na seli zako zinahitaji sukari ili zipate ile nishati ya kufanya kazi mbalimbali mwilini. Kwa hivyo sukari inapokuwa nyingi mwilini, maana yake seli haichakati ile sukari. Kama sukari haichakatwi, maana yake mwili wako haupati nishati yoyote. Kwa hivyo ile sukari inakuwa inazunguka tu, muda huo huo seli zako haziitumii, kwa hiyo zinakuwa zina starve, zinakuwa zina zina upungufu wa ile nishati. Kwa hiyo mwili wako una detect kwamba kuna upungufu wa nishati ili hali kuna sukari nyingi mwilini. Kwa hivyo ubongo utalazimisha ujisikie una njaa na kukulazimisha kutaka kula chakula, kwa hiyo unakuwa unapata njaa kali. Dalili ya nne ni kupungua uzito kwa kiasi kikubwa. Na hii dalili ya kupungua uzito kwa kiasi kikubwa huwa inakuja bila sababu ya msingi. Unaweza usione dalili nyingine hizi, dalili ya kupungua uzito ikaja ghafla. Dalili ya kupungua uzito ni kwa sababu mwili wako unakuwa haupati nishati, kwamba sukari ipo mwilini lakini haichakatwi. Kwa hivyo kama seli zako za mwili hazichakatwi, maana yake ni rahisi sana wewe kupungua uzito, sababu seli zitakuwa zinakufa, lakini pia mwili wako utaanza kumeng'enya misuli na protini badala ya sukari. Kwa hivyo mwili wako kwa sehemu kubwa umeundwa na protini, nyama nyama, misuli imeundwa na protini. Kwa hiyo mwili utaanza kumeng'enya zile protini na kukufanya kupungua kiwango cha misuli na hatimaye kuonekana umekonda. Dalili ya tano ni uchovu mkubwa, uchovu wa mara kwa mara, kwa sababu kwanza kuna kupungua kwa maji mwilini, lakini pia mwili wako haupati nishati ya kutosha, kwa hivyo lazima upate uchovu. Dalili ya sita ni kupata maambukizi ya mara kwa mara ya magonjwa, sasa fangasi na matatizo ya UTI pia na maambukizi kwenye ngozi. Unapata maambukizi kwa sababu sukari inaharibu uwezo wa kinga ya mwili kufanya kazi, lakini pia sukari nyingi mwilini inawanawilisha wale vimelea wa magonjwa kwa kiwango kikubwa sana, au fangasi, bakteria wananawili kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu kunakuwa na mazingira ya sukari nyingi mwilini. Kwa hivyo hii hali inafanya wawe wengi na wakuataki kwa urahisi zaidi na kusababishia matatizo. Dalili ya saba ni vidonda visivyopona. Kama unakuwa unapata vidonda na vinachukua muda mrefu sana kupona, ni dalili mojawapo ya kisukari, kwa sababu ili kidonda kipone, kwanza kinahitaji kufikiwa na damu kwa kiasi kikubwa, lakini pia linatakiwa kuwe na mawasiliano na mfumo wa fahamu. Kwa hivyo, kwa sababu kisukari kinaharibu utaratibu mzima wa flow ya damu, usafirishwaji na usambaaji wa damu mwilini. Kwa hivyo maeneo mengi ya mwili unakuta hayapati damu katika kiwango ambacho kinatakiwa, lakini pia kwa sababu inasababisha shinikizo la damu, inaweza ikasababisha mishipa ya damu kupasuka, kwa hivyo damu kushindwa kabisa kufika yale maeneo, hasa ncha za mwili wako, mfano kwenye vidole na miguu. Kwa hiyo unakuta unapopata jeraha haliponi kwa sababu halipati damu. Damu ina oxygen, lakini pia ina virutubisho vingine vingi ambavyo vinaweza vikasaidia mwili wako kurecover unapokuwa umepata injury ama majeraha. Dalili ya nane ni kupata matatizo ya kuona. Unakuwa unapata ile ukungu, unakuwa kama unaona ukungu, na nyakati za usiku unashindwa kabisa kuona, kwa sababu unapokuwa na kisukari, unapokuwa na sukari nyingi mwilini inasababisha shinikizo kubwa la damu. Shinikizo kubwa la damu linaenda kuharibu mishipa ya damu kwenye macho. Kwa hiyo ile mishipa ya damu ya kwenye macho ikiharibika, macho yako yanapoteza ule uwezo wa kufanya kazi. Hii tatizo tunaita kitaalamu tunaita diabetic retinopathy. Dalili ya tisa ni mwili kuwashwa. Ngozi yako inakuwa inawasha na inakauka. Sababu ni kwamba mwili wako unapoteza maji mengi na ngozi yako inahitaji maji mengi ili iwe safi na inawili vizuri. Kwa hiyo upungufu wa maji kutokana na sukari nyingi mwilini inakusababishia mwili wako kuwa mkavu na kuwashwa. Kwa hiyo immune system itakuwa ina react vigorously. Na dalili ya 10 ni kupata matatizo ya miguu na mikono kuwaka moto ama kuhisi yale maumivu ya kuchoma. Kwa hivyo, kwa sababu haya maumivu unayapata kwa sababu kunakuwa na uharibifu wa seli za nerve, seli ambazo zinahusika na mfumo wa fahamu. Kwa hivyo kisukari ni moja kati ya vitu ambavyo vinaharibu sana mfumo wa nerves ama mfumo wa fahamu, na unapokuwa na kisukari, sukari nyingi inadhibiti utendaji kazi wa hizi nerve cell, lakini pia na kuziharibu. Kwa hivyo unakuwa unapata maumivu, maana yake kunakuwa na usafirishwaji wa taarifa usio na udhibiti, ikiwemo taarifa za maumivu. Kwanza kuta mwili wako unasafirisha au unatafsiri taarifa fulani kama ni ya maumivu, lakini kumbe si ya maumivu, ni kwa sababu tu kumetokea damage ambayo imesababishwa na sukari nyingi mwilini. Kwa hivyo hizo ni dalili za jumla za maradhi ya kisukari bila kujali ni aina gani ya kisukari. Kitu cha msingi ni kwamba unapoona dalili hizi tatu tano kati ya hizi, ni vizuri kufika hospitalini kufanya kipimo cha sukari mwilini, ambapo unaweza ukatumia kile kipimo cha mashine kama Glucoplus labda ama Gluconavi, wakacheki kiwango cha sukari, kwa sababu inapaswa kuwa katika standard fulani ukiwa umekula na ukiwa bado haujala. Kwa hiyo kuwa na taratibu pia ya kupima sukari mara kwa mara ni kipimo ambacho kinapatikana kirahisi kwa gharama nafuu. Kama utahitaji tunaweza tukawasiliana ukakipata. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.